Yes, mtazamaji wa NYTV, tuko katika kanisa la TAG Kimara. Ni katika kongamano la Casfeta ambalo limejumuisha vyuo na vyuo vikuu, na hapa nipo na mkurugenzi mkuu wa Casfeta Sadiki Ezron. Tutazungumza naye tuambie kuhusiana na kongamano hili, lakini na mengine mengi ambayo tutapata kuyasikia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Hongereni kwa kongamano.
Tunamshukuru Mungu.
Tusikie kutoka kwako, unazungumziaje kwa ufupi kuhusiana na kongamano hili na maandalizi mazima mpaka imefikia hapa siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu kwamba maandalizi tulianza vizuri, yameenda vizuri na tumekuwepo mahali hapa ikiwa ni sehemu pia ya hayo maandalizi, hata mpaka sasa tunaendelea vizuri kama unavyoona. Yeah.
Pengine kuna vitu gani ambavyo mlikuwa mmejiwekea, labda vile ambavyo mlikuwa mmevikusudia katika maandalizi mazima na mpaka kufikia hapa, pengine unaona vimetokea kama ambavyo mlikuwa mmeplani?
Ni moja mambo ambayo tunamshukuru Mungu kwamba kila ambacho tulikuwa tumekilenga kimeonekana na kinaendelea kuonekana. Yeah.
Kwanza nianze kwa kukupongeza. Tunajua wewe ni mkurugenzi ni mpya, tukupongeze kwa nafasi hii ambayo Mungu amekuamini ya kuwa mkurugenzi mkuu wa taifa. Lakini sasa tutamani kusikia kutoka kwako wewe katika nafasi hii ambayo umeipata sasa kwenda kutumikia wana Casfeta, ni mikakati gani ambayo umejiwekea ili kuhakikisha unaenda kukidhi yale malengo ambayo umewekea?
Amina. Namshukuru Mungu kwa kweli kwamba nimeingia, bado ni mkurugenzi mpya, lakini sio mpya katika Casfeta. Mimi nimeanza kuwa katika Casfeta toka niko form 2. Nimekuwa mwenyekiti, nimeendelea, nimekuwa mkurugenzi wa mkoa kwa miaka 10 na mpaka nimefikia hapa. Nimefanya kazi chini ya mkurugenzi aliyenitangulia kwa miaka 10 kama msaidizi wake kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo Casfeta ina mambo ambayo imejiwekea na inaongozwa na mwongozo wetu ambao ni huu hapa. Kwa hiyo hakuna mambo ambayo yanatoka tu kichwani kwa mtu kwamba kiongozi niende kwa njia yangu, isipokuwa kiongozi unatumika ule uwezo, vipaji na karama alizopewa na Mungu kuyawezesha yale malengo mama yaliyo katika mwongozo ili yaende vizuri yatakapokuwa yamesimamiwa vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi nitasimamia yale ambayo tumejiwekea, malengo ambayo tumejiwekea katika huu mwongozo ili kuweza kuyasimamia na yaende kwa haraka kama inavyotarajiwa na wana Casfeta na taifa na kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tumejiweka vizuri na tunafanya vizuri, na huu ni mwongozo wetu mpya ambao ndio umeanza kutumika mwaka huu. Umelenga zaidi kwenye mambo ya uamsho, mambo ya maono. Kama unavyojua Casfeta inajumuisha wale wanafunzi wote wa madhehebu ya Kipentekoste. Kwa hiyo haisimami kwa ajili ya dhehebu moja tu kwamba hii Casfeta ni wale wanafunzi labda wanatoka kanisa la TAG. TAG ni mdhamini. TAG ni mlezi mkuu. TAG ndiye aliyekubali kuilea Casfeta toka mwaka 1992. Miaka hiyo hakukuwa na chombo rasmi cha kuwalea wanafunzi wa madhehebu ya Kipentekosti Tanzania nzima. Kulikuwa na chombo kinaitwa Huima, lakini kile zaidi kilifanya kazi kanda ya Ziwa, Tabora kule na kanda ya Ziwa, lakini hakikuenea nchi nzima. Hapa Dar es Salaam kulikuwa na vyama kama JUAKWATA, lakini havikuwa vimeenea sana. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo, wanafunzi wenyewe wa Dar es Salaam waliandika barua ipo kwamba tunataka na sisi tuna na chombo chetu, baada ya kuona kuna vyama vingine UKWATA, TYCA, lakini Wapentekoste hawakuwa na chama chao. Kwa waliandika barua, maana hawa ni watoto, lazima apatikane mtu mwenye usajili serikalini wa kudumu ambaye atakuwa mbeba dhamana sasa. Kwa hiyo ni nani sasa kwa wakati ule ingeweza kuchaguliwa kanisa lolote lingeweza kuchukua hii dhamana au kuwa na maono hayo, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo kanisa la Tanzania Assemblies of God likachukua jukumu hilo, kutambulisha hiki chombo cha Casfeta mashuleni na serikalini, ili ijulikane kwamba sasa hata kama kuna operation za kiibada za Kipentekoste zinaendelea, likitokea tatizo au shida, ni nani ambaye anatakiwa awajibike? Maana lazima apatikane mwajibikaji. Kwa hiyo kanisa la TAG likabeba jukumu hilo kwamba mimi nadhamini kukilea, lakini kwa kushirikiana na makanisa mengine ya Kipentekoste.
Kama unavyoona hapa tuna wanafunzi wengi sana madhehebu mbalimbali ya Kipentekoste. Na ukikaa hapa huwezi ukagundua kwamba wanatoka kanisa gani, kama vile dhehebu moja. Lakini hao ni makanisa tofauti, madhehebu tofauti ya Kipentekoste. Wanalelewa pasipo ubaguzi kwamba huyu labda ni wa TAG, huyu hapana. Wote wanapokea ile package kama ilivyokusudiwa. Na wakitoka hapa kila mmoja anaenda kwenye dhehebu lake. Wala huwezi kusema sasa kwa vile sisi tunalea labda kanisa TAG mdhamini mkaabudu TAG, hamna. Kwa miaka 30 haijawahi kutokea wala kusikia vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimekuwa ni chama cha amani, cha uzuri, kuwastawisha na kuwasaidia hao vijana waweze basi kulifaa kanisa. Tunaposema kanisa ni madhehebu yote yanayokiri wokovu, ndio tunasema kanisa. Kwa kitoka hapo anaenda kusaidia kwenye madhehebu yao pia, na kule na kwenye moto unawaka, na huku na kwenye moto unawaka pia. Sawa.
Mnawezaje kutekeleza kama Casfeta, mbali kwamba ni makanisa tofauti tofauti ambapo kila kanisa lina dira yake? Karibu.
Asante. Swali la kwanza, kinachofanyika hapa ni kongamano la wanavyuo na vyuo vikuu. Ni kama vile wako kwenye training kuwa shape kulingana na level yao, kwamba wanaweza wakafanyika kuwa vyombo vya namna gani kwa kanisa, na huko ambako sasa tunaelekea kwenye professionalism. Maana unapokuwa na mkuu wa mkoa, unapokuwa na mbunge, unapokuwa na waziri, atazaa kile ambacho alifundishwa jana. Sawa? Kwa hiyo sisi sasa kama kanisa tunataka wakazae kile ambacho Mungu anakitarajia kwa kanisa na kwa taifa. Kwa ni makambi ya kuwashape, kuwatengeneza, kuwafunda. Ni kama vile unapopelekwa JKT. Sasa hii ni JKT la kiroho, kuwatengeneza kitabia ili kwamba wanapoendelea huku tunapata mahakimu, majaji wenye uadilifu. Tunapata watu sijui polisi huko wenye uadilifu. Tunapata kwa nini? Walifundishwa, walisaidiwa, walielekezwa, na hapo ndo tunapata usalama mzuri kwa taifa letu na kwa kanisa letu. Lakini swali la pili, kanisa mdhamini mlezi ana hii kitu ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Sasa kwa Casfeta kwamba tunaweza tuka reflect nini? Ni kwamba hii miaka 13 ya moto wa uamsho kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God ilitakiwa iwe ni miaka kwa ajili ya madhehebu yote yanayomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, yanayokiri. Lakini TAG anasema pale kama sasa kiranja, kwa sababu ni jambo la kibibilia, sio jambo la mtu. Pale akifundishwi kitu cha mtu, kinafundishwa kitu cha kibibilia ambacho tunatakiwa tukiishi. Ndio maana tunasema kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, kama ilivyokuwa lile kanisa, tumekosea wapi na tufanye nini ili kurudi? Sasa tunapokwenda kwenye moto wa uamsho, hawa vijana wanatakiwa wawashwe moto huo wa uamsho, kwa sababu ni hitaji la kanisa. Ndio maana kuambia sasa kwa kanisa la TAG likiwasha moto kwa Casfeta, maana yake pale hapa kuna MTAG atarudi TAG akiwa kijana atawasha moto. Kuna mwana EAGT atarudi kule EAGT akiwa amewaka moto atawasha moto. Kuna mwana FPCT akiwashwa moto hapa atarudi kanisani kwake atawasha moto, na madhehebu mengine. Ili itakuwa ni faida kwa madhehebu yote. Kwa hiyo tutajikuta kwamba madhehebu yote ya Kipentekosti nchini hapa yamewaka moto, unaenea huku moto, huku moto, huku moto. Maana yake, kwa hiyo tunasema kwamba ili kanisa TAG tunamshukuru Mungu halijawa binafsi. Lingeweza kusema tu kwamba wale wa TAG tujitenge hapa tuwashane moto au wengine achane nao. Hapana, limechukua watoto wote na wote wamepata portion sawa sawa. Wa TAG wanapata kama wanavyopata wengine na wengine mle mle, hawajabaguliwa wala hawajatengwa. Kwa hiyo ni moyo wa kibaba, ni moyo wa kitumishi ambao kanisa mdhamini limeuonyesha, na ni kwa kipindi cha miaka 30. Tunafikisha miaka 30 mwaka huu tukiwa katika hali ya umoja, mshikamano na afya kabisa, na watu wote wako salama, wanaenda na madhehebu yao, lakini tukija kwenye Casfeta shuleni tunakuwa pamoja kwa sababu imani ni moja. Unajua sisi hatujaunganishwa kwa itikadi za madhehebu yetu, tumeunganishwa kwa imani. Sio udhehebu wetu, tumeunganishwa imani, kwamba imani nilionayo mimi huyu na huyu anayo hivyo hivyo na huyu anayo hivyo hivyo. Kwa hiyo tukajikusanya wote wenye imani moja, alafu tunaenda pamoja. Mimi nawaambia kwa sasa hivi tuamke kuijenga Casfeta, kwa sababu muda ndio huu uliokubalika, ndio sasa hivi ni wakati wa uamsho. Serikali inatuhitaji, inatafuta watu walio bora, watu wenye uadilifu. Au watu tutawapata wapi? Sasa hawa watu sasa hivi watapatikana zaidi Casfeta. Kwa hiyo kama tunapoona kwamba kuna hitaji la watu waadilifu wakasimame katika nafasi kama akina Danieli wafanye vizuri, Huku wana Casfeta na wenyewe wanatakiwa wakubali kulelewa, wakubali kukaa kwa umoja na kwa mshikamano ili kuja kuifaa nini taifa. Lakini mbili, katika swala zima la kanisa, kama kuna wakati ambapo vijana wanatakiwa wakae vizuri ni sasa hivi, kwa sababu imani za hovyo za uongo nyingi sana zinatokea, na nyinyi ni mashahidi, hata kwenye mitandao mnaona vitu vinavyotokea, vitu vya hovyo hatujawahi kuviona wala kuvishuhudia katika maisha, vitu vya kiimani. Kwani hao walioanzisha wanatoa wapi washirika? Ni hawa hawa wanafuata kwenye vikundi, mashuleni, anakuja anaonekana ni mzuri, anakuja na inspirational speech, lakini akiwa na nia mbaya. Sasa kama hamjakaa vizuri kiuongozi, kimaadili na kwa kufuata kile mnachofundishwa kwa misingi ya imani yenu, hawa watu watakuja watawaambukiza vitu vibaya ambavyo mtavishika na kuleta uchafuzi. Vitu vinatokea mpaka hata serikali wanashangaa, vipi huyu ni mtumishi wa Bwana? Vipi huyu kitu gani? Yaani wanashangaa watu ambao wengine tutakiwa tuwavute wamfuate Kristo, wanashangaa kwamba kama kumvuta Kristo ndio huku basi. Sasa Casfeta ambayo ina historia ya kulea watoto vizuri na kufanya vizuri, na washauri sana vijana waikimbilie Casfeta na wakae, watulie, walelewe, ili basi ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yao iweze kutimia.